Kwa kuwa tuko katika msimu wa sikukuu na ndio kwanza tumetoka kuupokea mwaka mpya, unaweza kudhani kuwa watu duniani wako bizi kufurahia hilo. Hapana, sio wote. Kuna idadi kubwa sana ya watu duniani kote ambao wako bizi kufuatilia kile kinachoendelea juu ya mtu anayedaiwa kuwachukia wanawake katika namna isiyoelezeka. Mtu huyu amejizolea umaarufu mkubwa duniani hasa kupitia mitandao ya kijamii kama vile Instagram na TikTok, ambako video zake zimetazamwa mara bilioni 11. Lakini siku ya tarehe 29 Disemba mwaka 2020, tukio kubwa kumuhusu linatokea, na hilo ndilo linafanya mpaka sasa mtandao wa Twitter na TikTok kujaa habari za mtu huyu. Mtu huyu ni nani na kazi yake hasa ni nini? Yote haya tutayafahamu kupitia video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Joshua Vivian, na mimi ni Justin Shedi. Sasa twende kazi. Mtu huyu anafahamika kama Andrew Tate, ni moja kati ya watu wanaofuatiliwa sana mtandaoni. Kwa mwaka 2021, ripoti kutoka mtandao wa Google zilieleza wazi kuwa watu wa nchini Uingereza wametafuta zaidi jina la Andrew Tate kuliko walivyokuwa wakiwatafuta watu maarufu kama Kim Kardashian na Donald Trump. Na kama nilivyokueleza hapo awali, kuanzia wiki ya mwisho wa mwaka 2022, habari za Andrew Tate zimevuma sana kutokana na tukio la kuvamiwa kwake huko nyumbani kwake Romania. Naomba uelewe jambo moja, hakuvamiwa na majambazi, bali polisi wa nchini Romania ambao walimuinda katika nyumba tano na katika nyumba moja wakamkuta. Tukio hili limekuwa habari kubwa sana duniani. Kila mtandao na chombo cha habari kikubwa duniani kinaelezea kuhusu Andrew Tate. Lakini kwanza tumfahamu mtu huyu alitokea wapi na safari yake ya maisha ikoje mpaka ifikie sasa amejikuta mikononi mwa polisi. Andrew alizaliwa siku ya tarehe 1 Disemba mwaka 1986 huko Washington DC, Marekani. Baba yake alikuwa ni master wa mchezo wa chess na mama yake alikuwa mfanyabiashara wa vyakula, yani catering. Wazazi wake walimpa jina la Emory Andrew Tate watatu. Andrew amelelewa pia katika jiji la Chicago akiwa na kaka yake aliyeitwa Tristan. Baada ya wazazi wao kutengana, Andrew na kaka yake waliondoka na mama yao na kwenda kuishi nchini Uingereza. Kama baba yake, Andrew pia alijifunza kucheza mchezo wa chess na akiwa katika umri mdogo kabisa alikuwa akishindana katika mashindano ya watu wazima. Akiwa na miaka 19, Andrew alipata kazi katika kampuni inayotengeneza matangazo ya kwenye televisheni na akiwa huko akaanza kujifunza mchezo wa kickboxing. Kwa mara ya kwanza alianza kujifunza mchezo huo kama burudani tu, lakini baada ya muda akaanza kupambana katika mashindano mbalimbali ambayo alikuwa akishinda, na uwezo aliokuwa nao ulimfanya akaingia rasmi katika mashindano professional. Mwaka 2008 alitajwa na ISKA, yani International Sport Kickboxing Association, kuwa mwanamasumbwi bora kabisa katika uzito wa kati Uingereza. Tangu hapo alianza kushinda mataji mbalimbali katika mchezo huo mpaka pale aliposimama kucheza mchezo huo. Jambo ambalo unatakiwa kuelewa kuhusu Andrew Tate, alikuwa na umaarufu fulani hapo kabla, lakini si kama alivyo hivi sasa, kwani amepata umaarufu mkubwa sana kutokana na mawazo yake ambayo kwa wengi wamedai ni chuki dhidi ya wanawake. Andrew kupitia mitandao ya kijamii na mahojiano mengi yaliyowahi kufanyiwa, amekuwa akiongea kauli tata sana kuhusu wanawake, kauli ambazo zimefanya wanawake wengi na taasisi mbalimbali kumpinga na wakati mwingine kumshambulia. Historia yake na kinachodaiwa kuwa chuki dhidi ya wanawake haijaanza mwaka 2022. Wacha turudi nyuma tuone rekodi zake zilikuwaje. Mwaka 2016 Andrew Tate alikaribishwa kujiunga katika mashindano ya Big Brother Uingereza, lakini alitolewa baada ya siku 6 tu, na hii ni baada ya watazamaji kumkaanga kutokana na video yake iliyosambaa mtandaoni ikimwonyesha akimpiga mwanamke kwa kutumia mkanda wa kiunoni. Video hiyo ilipowafikia waandaaji wa Big Brother, hawakuwa na namna zaidi ya kumtoa Andrew katika mashindano hayo. Licha ya video hiyo kuonyesha kilichoonekana, Andrew Tate na mwanamke aliyeonekana kupigwa katika video hiyo walikataa kutesana, wakidai kuwa wao walikuwa marafiki na hakuna jambo lolote serious katika video hiyo. Lakini huo ulikuwa ni mwanzo tu, kwani mwaka 2017 Andrew Tate alishambuliwa na kupingwa sana na taasisi za magonjwa ya akili kutokana na kauli yake ya kwamba msongo wa mawazo si halisi.
Andrew hakupoa. Wakati huo kulikuwa na harakati zinazofahamika kama Me Too Movement. Andrew alipata umaarufu mkubwa baada ya kudai kuwa watu waliobakwa nao wawajibishwe kutokana na kitendo cha kubakwa kwao. Andrew pia amekuwa akitoa kauli tata sana kuhusu wanawake. Moja ya kauli zake ni kudai kuwa wanawake wanatakiwa kukaa nyumbani, hawawezi kuendesha magari, wanawake walipewa kwa ajili ya wanaume na wanamilikiwa na wanaume. Lakini pia aliwahi kudai kuwa wanaume wengi wanapenda kufanya mapenzi na mabinti wa miaka 18 mpaka 19 kwa sababu tu wamefanya mapenzi na wanaume wachache. Tate ambaye amekuwa akidai kuwa yeye ni tajiri na katika picha zake na video nyingi ameonekana akiwa pembeni ya magari ya kifahari na maeneo mbalimbali ya starehe. Alifungua kitu kinachoitwa Hustler University akiwafundisha vijana namna ya kutengeneza pesa katika njia mbalimbali mtandaoni. Lakini kwa wengi imedaiwa kuwa Andrew Tate amekuwa akiwafundisha vijana hawa kuwa katili kwa wanawake na kuwaona wanawake si kitu, kwani yeye mwenyewe amekuwa akihubiri mfumo dume. Maisha ya Andrew Tate tayari yalishaanza kuvutia jicho la vyombo vya dola, kwani mwaka 2017 polisi nchini Uingereza walikuwa washaanza kumfuatilia kuhusiana na tuhuma mbalimbali za unyanyasaji wa kijinsia. Kutokana na hilo, Andrew alihamia nchini Romania. Alipoulizwa kuhusu hilo, alidai kuwa anaamini kwa asilimia 40 kuwa polisi wa Romania hawatakuwa wakimfuatilia kuhusiana na tuhuma za unyanyasaji wa kijinsia, akidai kuwa yeye sio mbakaji, lakini ni mtu anayependa kuwa huru na anapenda kufanya kile anachokitaka kwa wakati husika. Kutokana na kauli zake tata, Andrew Tate amewahi kupigwa ban katika mtandao wa Twitter na Instagram, lakini tayari umaarufu wake ulitosha kabisa kuzifanya video zake ziendelee kusambaa mtandaoni. Kwa wanaume wengi hasa wa umri wa chini, hoja za Andrew Tate zimekuwa zikikubalika sana, kwani wengi wamedai kuchoshwa na wanawake kutaka kuchukuliwa kama kitu cha pekee na muhimu. Lakini kwa upande mwingine, Andrew ameonekana kuwa mtu anayehamasisha vurugu pamoja na ukatili dhidi ya wanawake. Siku ya tarehe 11 April mwaka 2022, polisi nchini Romania walivamia nyumbani kwa Andrew Tate baada ya kupata fununu kutoka kwa ubalozi wa Marekani nchini humo ukidai kuwa mwanamke wa miaka 19 ameshikiliwa katika nyumba ya Andrew bila ya ridhaa yake. Polisi walipoenda waliwakuta mabinti wawili, lakini baada ya mahojiano ya masaa 5 Andrew na wenzie waliachiwa huru. Ilipofika siku ya tarehe 29 Disemba mwaka 2022, polisi nchini Romania walivamia nyumba tano ikiwemo nyumba ya Andrew Tate baada ya kupata taarifa kuwa Andrew yupo nchini humo. Ilidaiwa kuwa walipata kujua kuwa Andrew yupo nchini humo baada ya yeye mwenyewe kuweka video akiwa na box la pizza alipokuwa akimjibu ujumbe mwanaharakati wa mazingira aitwaye Greta Thunberg ambaye walikuwa wakirushiana maneno. Hivyo boksi hilo lilipoonekana, iligundulika wazi kuwa Andrew Tate yupo nchini Romania, kwani pizza hiyo inauzwa tu nchini humo. Polisi baada ya kuvamia nyumbani kwake walimkuta na silaha mbalimbali pamoja na pesa, hivyo wakamkamata yeye na kaka yake na watu wengine ambao hawakutajwa, na wote kwa pamoja walipelekwa polisi kwa ajili ya uchunguzi juu ya kesi yao ya usafirishaji haramu wa binadamu, yani human trafficking. Licha ya kosa hilo, Andrew Tate na wenzie wanadaiwa kukabiliwa na kosa la kuwafunza na kuwalazimisha mabinti kuingia katika biashara ya ngono bila ya ridhaa yao. Baada ya Andrew Tate kukamatwa, taarifa hiyo ilisambaa kwa kasi sana, na baada ya muda mtandao wa Twitter na TikTok ulianza kujaa habari za uongo kuhusu Andrew Tate kuachiwa huru, na hivi sasa inadaiwa watu wameshaanzisha hashtag mbalimbali wakidhamiria kushinikiza serikali ya Romania kumwachia huru Andrew Tate ambaye wanadai hana hatia, na hivi sasa imewekwa wazi kuwa Andrew Tate atashikiliwa akihojiwa kwa siku 30. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema na heri ya mwaka mpya.